Hifadhi ni yetu. Mimi mkuu wa mkoa nina maslahi kwenye hifadhi, wewe mwananchi una maslahi. Sasa hiki ambacho tuna maslahi ya sote sisi, lazima wote tuwe na uchungu nacho katika hili. Unapotaka kufanya muafaka wa jambo, lazima ukubali. Kama ni mpaka ukubali. Mimi natoa hatua moja basi, na mwenzangu toa moja, lakini lazima tukubaliane hapa kwamba haliwezi kuwa la jumla jumla. Tukubaliane hapa, maana hapa ndio kwenye uchungu, hapa ndio tunakamua jipu hapa. Haliwezi kuwa la jumla jumla. Tukubaliane wahifadhi, eneo la nyumba tunalikwepesha, sawa? Nyumba tunaziacha, sawa? Lakini mimi natoa wiki moja muhifadhi, natoa wiki moja tuje tu review, tupitie huu mpaka sasa. Tukishakwepesha nyumba huko chini, huko tunakoenda ni sehemu gani tunaweza kuachia, sehemu gani lazima ibaki hifadhini, ili sasa tuje hapa na ramani isiyotuchanganya. Nitoe siku 10, tarehe 22 mimi nakuja Bugeri. Sawa jamani? Sasa ninaomba hapa tupate watu watatu ambao wana hekima kubwa sana, ambao wanaweza kukaa kwenye mazingira magumu wakafikiri, wakasaidia. Yaani afanye kazi na timu hii yangu ya wataalamu, tutengeneze sasa mpaka wa kudumu, lakini tuelewane.
Mgogoro wa mpaka kati ya hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara pamoja na wananchi wa kijiji chetu cha Bugeri ulianza mwaka 2015. Kwa hiyo mpaka sasa mgogoro huu una miaka karibia 8. Mara ya mwisho hapa tulifanya kikao tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Baada ya bunge la bajeti iliyoanza mwezi wa 4, Mheshimiwa Daniel Awack, mbunge wa jimbo hili la Karatu, aliuliza tena maswali akiwa bungeni na akaelezea kwamba bado walikuwa hawakubaliani, wananchi wa Bugeri hawakubaliani na maamuzi yale yaliyotolewa mwanzo.
Sasa unajua wewe umekuja na staili ambayo kwa kweli tunakushukuru sana kwa sababu wewe umetumia hekima, na sisi kama wazee wanasemaga, wazee wa kwetu wanasema mzee akikaa anaweza kuona mbali, lakini wewe kijana hata kama ungesimama hutaweza kuona mbali. Kwa hiyo sasa wewe unafaa kuwa mzee wa mkoa huu. Inaweza kutatua huu mgogoro bila shida yoyote, bila kukwaruzana na wananchi, kwa sababu hifadhi kwa kweli ni ya wananchi. Inatusaidia miaka yote, imelindwa na serikali ikiwa mali asili. Mpaka leo hii ipo. Ndio maana sisi tunatamani kupeleka ng'ombe huku, ndio maana tunataka kupeleka hata mbuzi huku kwa sababu kuna malisho. Lakini pia huu msitu ndio unaotusaidia kwa mvua. Ndio maana utakuta sisi wazee tulikuwa tunawazuia vijana wetu wanajaribu kupambana na askari, lakini kila siku tuna kazi kubwa ya kuwazuia vijana wetu ili kwamba wasiwe na morali ya kupambana na askari, kwa sababu askari hawa ni vijana wetu walioko huku wanapofanya kazi ni vijana wa kwetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama tutazungumzia habari ya ule mpaka wa maridhiano na hiyo ya kuboresha hapo katikati, tunaweza kukubaliana kwamba bwana wewe achia hii hatua mbili tatu, sisi utuachie na sisi tukakubali. Mimi nadhani hiyo inawezekana.
Mipaka hii ambayo imewekwa kwenye kijiji hiki pia nilishirikishwa. Wakaja watu wa mali asili na watu wa hifadhi ya Ziwa Manyara. Sasa waliniita tukafika huku mwanzo kule mbele. Wakatuambia sisi tunafahamu mipaka mingine, lakini mipaka ambayo isilete migogoro ya watu tuonyeshe. Tulikuwa na watu wa mali asili ndio wanakabidhiana na watu wa hifadhi ya TANAPA. Wakaweka rangi nyekundu kwenye miti ya mikaratusi, maana yake ilishakuwepo, tumepanda kuzunguka kijiji kizima kutoka kijiji hiki hadi Alalio. Na mimi niliyokuwa nimeiongoza vijiji hivyo viwili, wakati huo ilikuwa kijiji kimoja cha Bugeri. Sasa tukaelewana kwamba mipaka yetu ni mikaratusi. Wakati siku ile tunaweka mikaratusi, tukaweka alama nyekundu, yani wanaweka rangi nyekundu. Baada ya hapo tulipokubaliana ofisini, wao wakasema sasa kama tutaweka beacon zetu kuimarisha mipaka, Tumeelewana? Yule sisi wazee tukasema ndio. Baada ya hapo wakasema tutaboresha mipaka. Nani beacons. Wakaweka ile beacons kubwa kubwa. Wakatengeneza, hatujawa na mgogoro, kesi hakuna. Tukakaa hatuna maneno na watu wa msitu. Maneno yetu ya hapa na pale ilikuwa kuingiza ng'ombe wapi? Hifadhini, sio mipaka. Sasa sisi tunaelewa kwamba ni mbaya kweli kupeleka ng'ombe kule kwa sababu tumeshakubaliana. Tukifainishwa tunakubaliana. Tukataifishwa mifugo wala hatujaleta mgogoro wowote.
Wananchi wenyewe baada ya kuona msitu unaendelea kuisha ndio waliomba kwamba huu msitu ulindwe, na ndio serikali ikafanya maamuzi ya busara ya kupandisha hadhi sasa ikapewa hifadhi za taifa Tanzania kupitia hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara kuanza kulinda huu msitu. Na alama za mpaka wa hifadhi hii ambao ulipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni huu ambao unaonekana wa kijani huu hapa. Lakini wakati wa kuja kwenye ardhini kuja kutafsiri, Bugeri ni hiki kijiji kinachoonekana upande huu wa pili.
Yaani Bugeri iko wapi? Sawa.
Na kwa majira nukta yale yaliyopelekwa bungeni, mpaka ungepita huku ukachukua eneo lote hili hapa, kuanzia ili eneo ambalo tunaliona hapa. Lakini hii ya njano ni mpaka wa kijiji cha Bugeri wa 2006 na una mawe yake ambayo yanaonekana.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati wa kuja kutafsiri ule mpaka wa GN wa tangazo la serikali la 2009 ardhini, ilionekana huu msitu ulishamegwa sana na maeneo mengi hayana tena miti, yani sio msitu tena, tayari kuna mashamba na nyumba. Lakini pia kwa kuangalia mpaka wa kijiji huu ambao ni wa njano, bado kuna maeneo mengi, nyumba nyingi na mashamba ambao huu mpaka wa njano una mashamba zaidi ya eka 519 na nyumba kaya 175. Na huu mpaka wa GN una hivi vidoti ni kaya ambazo baada ya kutangazwa tangazo la serikali la kuongeza eneo la hifadhi, kubadilisha mpaka wa hifadhi ukaja huku kwamba kuna nyumba nyingi lakini kuna mashamba ambayo yako kwa wananchi.
Hiyo nyekundu nyekundu ni nini?
Lakini kwa busara serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikasema sasa tuache, tusizue mgogoro, tusiwanyang'anye wananchi mashamba wala nyumba zao. Tutengeneze mpaka mwingine wa maridhiano ambao hautachukua nyumba wala mashamba ya watu. Huu mpaka unaoonekana mwekundu wa 2011.